To my channel. And also press this bell icon.
Ndugu, umesema na kama inavyotamkwa Hemed Morocco jana ilikuwa mechi yake ya kwanza na ya kipekee kwa Simba Sports Club, sababu alisimamishwa kama caretaker wa mechi moja. Wanazungumzwa makocha wengi ikiwemo Miguel Gamondi. Kisugu, wewe ni mtu wa zandani, unajuaga mapema nani anakuja kuiongoza Simba. Kwanza huyo kocha ambaye pengine atakuja Simba utaridhika naye na ubora alionao, pengine Simba itarudi kwenye makali yake tuliyoyazoea?
Kwanza nimpongeze sana mwenyekiti wa bodi wa klabu ya Simba Clatous Magori. Na niwaambie waandishi, kachimbeni hili, mwalimu wa Simba ameingia jana usiku.
Kaka, watu walisimama airport hawajamuona.
Mwalimu wa Simba ameingia jana usiku.
Pengine taifa lake hata.
Moja, ni mwalimu mkubwa kwenye bara la Afrika.
Anatokea taifa gani?
Lakini pili, ni mwalimu ambaye ameshafundisha vilabu vikubwa kwenye bara la Afrika. Lakini tatu, ni mwalimu ambaye amepata mafanikio makubwa mno kwenye mashindano yanaandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika.
Tuibie hata uraia wake basi. Pengine taifa lake.
Muda ukifika Ahmed ataongea.
Muda?
Naamini kwa aina mwalimu Simba waliyemleta, aina mwalimu aliyeteremka jana, Simba anakwenda kuwa bingwa klabu bingwa barani Afrika.
Kisugu, rudia hapo. Kauli tata kidogo hiyo.
Simba mwalimu aliyeshuka jana ambaye ndani ya siku 4 zijazo atatangazwa na Ahmed Ali, Simba inakwenda kuwa bingwa wa klabu bingwa barani Afrika. Serious. Ni mwalimu mwenye viwango vikubwa mno kwenye bara la Afrika na mwalimu ambaye ana historia kubwa kwenye soka la bara la Afrika. Lakini siwatajii.
Lakini ututajii.
Jana maana halisi ya mashindano ya klabu bingwa barani Afrika ni mechi ambayo cheza Simba na Gaborone. Imekwenda kuonyesha uasilia mashindano ya klabu bingwa barani Afrika ugumu wake.
Wao wanasema kikutana
Watoto wa mjini wanasema sisi tumekutana na timu, wao wamekutana na viande.
Sio ubora wa Yanga ndio umefanya wili yetu aonekane viani.
Kuna timu imekuja Tanzania, imecheza na timu moja kwa Tanzania. Ile timu na mwanangu Farisi ni mkubwa kuliko ile timu.
klabu bingwa shirikisho.
Klabu bingwa. Mwanangu Farisi ni mkubwa kuliko ile timu. Kwa hiyo waandishi, lazima niseme mechi haikuwa nyepesi. Mechi ilikuwa ngumu. Gaborone wanakuja kwenye ile mechi tayari mtu analysis ameshaisoma vizuri Simba kujua ubora wake na udhaifu wake. Emedi anakwenda kwenye ile timu, siamini hata kwamba alikuwa na mtu analysis kumwambia udhaifu na ugumu wa Gaborone ukoje. Kilichotubeba, mimi naamini ubora wa Hemed Morocco na ujasiri wa wachezaji wa Simba kujitoa kuipambania Simba.
Mnamtaka Gamondi, yanasemwa hayo na baadhi ya wachambuzi ambao wao wanasema wanapata taarifa za usajili na taarifa za klabu mapema. Wapo wanaojiita Fabrizio wa Tanzania.
She, nimesema na nilijibu hilo. Nimesema mwalimu wa Simba kashuka jana.
Sio huyo wanaomtaja wao.
Kashuka jana usiku wa kuamkia leo.
Pengine kwa kuwachanganya watajie hata utaifa tu.
Simba watataja, ila mimi nawaambia walimu wa Simba amefika.
Kisugu, kwa tulichokiona jana kuelekea malengo ambayo yamewekwa katika mashindano ya klabu bingwa na klabu ya Simba kuhakikisha kwamba wanavuka robo finali na kwenda nusu finali, hatimaye kuweza kutoa hata taji lenyewe. Umeuona mwanga na matumaini yako vipi sasa?
Yes, lengo la Simba kuna namna ambavyo tunakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Mimi binafsi kwa uzoefu wangu kwenye mpira naona Simba tuna timu nzuri na Simba tunakwenda kufanya makubwa sana kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Niwape kumbukumbu iliyokuwa ndogo tu. Mwaka jana mechi ya kwanza Simba tulicheza na Libya.
Al Ahly Tripoli.
Kwao tulitoka suruhu bila kufungana. Tunakuja katika uwanja wa Benjamin Mkapa mapema tu Mabururu anaiweka. Lakini mwisho wa siku Simba ikashinda goli 3-1.
Namna performance ya Simba watu walivyoiona wakaona kabisa Simba hii haiwezi kufika mbali. Lakini ndio Simba ilikwenda kucheza fainali ya shirikisho barani Afrika. Niwaambie wana Simba wasiwe na hofu katika hili, waendelee kuisupport kwenye timu yao. Simba inakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika hii.
Kisugu, baadhi ya mashabiki wa Simba wametupa lawama kwa nyota wao Jean Charles Ahoua. Wanasema kwamba ndiye aliyefanya mechi ikawa ngumu kutokutumia zile nafasi mbili alizozipata za wazi kabisa. Pengine una lipi la kuzungumza Kisugu? Watu wanamtupia lawama nyingi sana Jean Charles Ahoua.
Kwanza niwapongeze kwa mitazamo yao. Wana mitazamo mizuri kama mashabiki, wana haki ya kutoa maoni yao. Kwangu binafsi nampongeza Ahoua, naamini kwamba ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye ametoa mchango mkubwa jana kuiona Simba inatoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Lazima nikubali, nikiri kuna magoli yamekosa. This is football. Kuna muda mwingine unafanya vizuri na kuna muda mwingine unakosa magoli. Nitaendelea kuwa support wachezaji wa Simba, nitaendelea kuwapa mioyo wachezaji wa Simba, na msemo mmoja tunapenda kutumia aliyopita Sindwele tugange.
Yanazungumzwa mambo kuwepo kwa X Factor, ambapo kwa upande wa pili wanazungumzwa ma X Factor wengi sana, Mohamed Doumbia, Pacome Zouzoua. Kwako wewe, kwa maana ya Simba Sports Club, ugumu wa mechi, wachambuzi wanasema kutokana na Simba hawana X Factor na Fadlu alimuhitaji mkashindwa kumpatia. Viongozi wa Simba wana la kulaumiwa hapa. Nimenukua maneno yao Kisugu, sio mimi. Kwa hiyo kwenye klabu yako X Factor hakuna kaka.
Ni maneno, na siku zote wanasema mdomo nyumba ya maneno. Nyinyi mnaamini wachambuzi wanasema, waendeleeni waache kusema. Lakini hawa mnaozungumza wanachezaji wa aina hiyo, nendeni mkaangalia kwenye ligi ya NBC. Wao wana point 3 na goli 3, nasi kwenye ligi ya NBC tuna point 3 na goli 3. Ukaenda kwenye mashindano ya klabu bingwa Afrika, nimesema hakuna msimamo wa ligi. Wao wamequalify kutoka hatua moja, nasi tumequalify kutoka hatua moja. Wao wamecheza na timu ambayo si bingwa kwenye nchi yao. Simba amecheza na timu bingwa kutoka kwenye nchi yake. Kwa hiyo mimi naamini Simba tuko vizuri, Simba tuko sawa sawa. Simba ndio tuna key player Mtanzania mwenye uwezo mkubwa, anazungumzwa na waandishi wengi kuliko mchezaji kiumbe kingine chochote.
Nani?
Kuna mchezaji anavaa Simba jezi namba 18, kaulizeni sijui anaitwa nani, mimi jina silijua, anaitwa nani yule? Hata nyoa waandishi mjue. Kwa hiyo mimi naamini tuna timu nzuri, tuna timu ambayo ilikamilika.
Watu waliofanya Simba wawe katika performance ya kawaida. Lakini Hemed Morocco yeye anawazungumza wachezaji, uwezo wao na hali yao ya physique wamewafanya wachezaji waonyeshe mchezo wa kawaida. Kisugu, tuanzie hapa. Ni sawa kumtupia lawama Hemed Morocco?
Kwanza mimi nimpongeze sana Hemed Morocco. Ni kocha ambaye ameonyesha ukubwa wake. Unapokwenda kumzungumzia Hemed Morocco, unakwenda kumzungumzia kocha wa taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini unapokwenda kumzungumzia Hemed Morocco, ni mwalimu ambaye amepewa dhamana kwenye mechi moja kuhakikisha kwamba Simba wana qualify kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mimi naamini alichofanya Hemed Morocco ni ujasiri ambao hata mimi mwenyewe Kisugu ningekuwa mwalimu nisingeweza. Unakwenda kubeba mzigo mzito katika hali ngumu. Lazima tukubali kwamba Simba imepita kwenye situation kubwa. Simba ndio timu pekee kwenye Afrika Mashariki na Kati lenye benchi kubwa kuliko ni timu nyingine yoyote. Simba limeondokewa na benchi zima la ufundi. Mwalimu ambaye alosajili, mwalimu ambaye alikuwa na timu pre-season, mwalimu ambaye aliongoza Simba kwenye mchezo wa kwanza dhidi ya Gaborone ya Botswana. Leo unapokwenda kuiacha timu ghafla, maana yake kitaalamu kwenye psychology timu haiwezi wachezaji wakawa vizuri. Tumepita katika kipindi kigumu, Hemed Morocco anajua, lakini alipopigiwa simu na viongozi wa Simba, mara ya kwanza ninavyofahamu mimi ilikuwa ni ngumu sana kumshawishi kukubali kubeba ule mzigo.
Yaani Hemed alikuwa
Lakini Hemed Morocco mwisho wa siku akabeba ujasiri, akabeba uzalendo, akakubali kubeba ule mzigo, lakini tunamshukuru amefanikisha na amekwenda kutimiliza matakwa ambayo viongozi wa Simba waliomkabidhi. Watu wanashindwa kuelewa, ngoja niwaambie. Makubaliano ya Hemed Morocco na Simba ilikuwa mechi moja tu kuivusha. Jana ilikuwa mechi ya kwanza na jana ndio ilikuwa mechi ya mwisho kuiongoza Simba. Lakini amekwenda kupigana kusimama imara akiwa mpweke kwenye technical bench. Hana wa kumsaidia, hana wa kumshauri. Alisimama kama Hemed Morocco kuona namna ambavyo timu inakwenda na qualify.
Tumekwenda kucheza na timu ngumu. Timu kutoka Botswana hazijawahi kuwa nyepesi, lakini tunashukuru Mungu tumequalify. Moja, ninachoamini mimi, yale mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, hususan kwenye hatua za awali, hakuna msimamo wa ligi baada ya mechi kwisha. Hakuna nani aliyeongoza baada ya mechi kwisha. Firimbi ya mwisho itakapopigwa ndiko ambako matokeo yanafanyaje? Yamekwisha. Wao CAF wanachoangalia nani amequalify kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Niwape historia ndogo ambayo Watanzania wengi na watu wa mpira hawajui au wameisahau. Simba Sports kutoka taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio timu ambayo imefanikiwa kuwatoa wa Botswana mara nyingi ambapo tunafanyaje tunapokutana nao. Japokuwa wao walipata nafasi ya kututoa kupitia Jwaneng Galaxy, lakini sisi tumewatoa mara nyingi kuliko wao. Na hakuna timu yoyote ya Tanzania, nieleweke, hakuna timu yoyote Tanzania ukiondoa Simba iliyowahi kuitoa timu kutoka Botswana.
Kwa sio kuwa na kumbukumbu upande wa pili, labda
Alafu isitoshe katika haya mashindano kwenye timu nne tulizocheza, timu iliyocheza na bingwa ni moja,
Simba Sports Club.
ni Simba Sports. Kwa hiyo mimi naamini mechi ilikuwa ngumu. Nawapongeza vijana walipambana, japokuwa tukucheza katika kiwango ambacho chetu Simba tufanyaje tulichokizoea. Lakini dhamira ile mechi sio magoli mengi, dhamira ile mechi kuona Simba inafanyaje ina qualify.
Kisugu, mwalimu Hemedi Morocco ametupia mzigo wa lawama kwa wachezaji kwa kusema viwango vyao, hali yao ya upambanaji na fitness ilikuwa chini. Pengine kipi kilichofanya wachezaji kuwa katika hali hii?
Psychology inaweza akakuondoa kwenye standard yako ambayo ulikuwa nayo kila siku. Nimezungumza hapo awali. Unajua, nitoe mfano mmoja. Ni sawasawa familia inayoondokewa na baba na mama kwa ghafla. Umeelewa vizuri? Watoto wataishi kwenye maisha gani kwa muda mchache?
maisha magumu.
Tumepitia kwenye situation ngumu Simba mno. Kama tungekuwa na viongozi ambao hawako strong, ile mechi Simba jana tulikuwa tunakwenda kuaga mashindano. Kuna jambo limefanyika jana na Botswana kwenye uwanja, wachezaji wao walionekana kama kuna vitu wanafanyaje wanavimwaga. Watu wakajiuliza, sisi hatuna viongozi?
Kwani wewe unaamini ulozi Kisugu?
Watu wakasema hivi, kwa nini wameachiwa wako huru? Niwaambie, mechi ya jana hata walinzi kwenye uwanja hawakutakiwa kwa mujibu wa taratibu za CAF,
Hata walinzi
hawakuhitajika. Na ndio maana ile mechi imechezwa, uliona walinzi pale?
hakuna.
Hakuna. Kikubwa tuwapongeze sana wachezaji. Mimi kwangu binafsi wamepambana, wamevusha timu. Waswahili wanasema aliyopita si ndwele tugange.
Kisugu
Sana kwenye mchezo wa jana, lakini pia michezo iliyopita. Unamuonaje kijana?
Ya kwanza ni kijana mzuri, ni kijana Mtanzania ambaye mimi nafikiri ana talent kubwa kwenye football. Nafikiri kwamba kila Mtanzania amemuona. Mimi kwangu kwa mara ya kwanza lazima nikiri Morris Abraham niliwahi kumuona wakati tulikwenda national team kule Morocco katika jimbo moja linaitwa Marrakesh. Kuna namna ambavyo timu ina qualify kwa mara ya kwanza, timu ya taifa ya Tanzania, goli linakwenda kufungwa na Abraham. Kwa hiyo kwangu ni kijana mzuri, ana kipaji kikubwa. Mimi na imani kwamba uwepo wake katika Simba atatusaidia vitu vingi sana. Lakini si Simba tu. Mimi nafikiri Morris Abraham ni tunu la taifa la Jamhuri ya Muungano kwenye football. Tukienda kuwatunza vizuri wale vijana, yule kijana, mimi naamini kuna mambo makubwa atakwenda kuyafanya ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kikubwa ninachoomba kwa Morris, atazungumzwa, atasemwa sana. Asikilize hiki ambacho kinachozungumzwa. Yeye ende akafanye kazi ndani ya dakika 90. Kisimtoe kwenye leli, kwa sababu najua Watanzania wakiamua kukusifia unaweza ukajiona Messi wa Afrika. Lakini naamini kwamba ni kijana mzuri, ana uwezo mkubwa. Jana ameona talent yake, ametusaidia kwa hali kubwa. Kuna namna ambavyo timu Simba inatoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine.
Kuna wengine wanamfananisha na Luis Jose Miquissone.
Yes, sio dhambi. Luis Miquissone alikuwa ni mchezaji mzuri, anatumia mguu wa kushoto, mwenye kipaji kikubwa. Jonas Abraham ni kijana mzuri. Morris Abraham anatumia mguu wa kushoto, anafanya kazi kubwa, anafanya kazi nzuri, talent kubwa. Mimi naamini kwanza tumsifie sana mwalimu wa Simba Hemed Morocco. Na kwa nini niliamini Morocco anakwenda kumdhamini kijana Morris Abraham? Kwa sababu ni kijana aliyekuwa naye kwenye national team.
Ni kijana ambaye anajua na uwezo mkubwa. Kikubwa wana Simba kumwombea kuona namna ambavyo kijana anaendelea kupambana na anabaki kwenye standard yake.
Kisugu, ni kama mnatumia nguvu nyingi kuaminisha kwamba Simba iko bora, lakini ile hali mwenyewe ukitazama hivi na msimu ambao umepita, unaionaje Simba msimu huu?
Simba ni bora ya msimu huu kulikoni Simba iliyopita ya mwaka jana.
Ni kama mnatumia nguvu.
Nasema hivi, Simba ni bora. Na ukitaka kujua ubora wa Simba, endelea kuvuta subira.
Uko wapi Kisugu? Uko wapi Kisugu?
Leo nimekupa mfano mmoja mdogo. Situation walioipitia Simba ingekuwa timu nyingine yote jana isinge qualify kwenye mashindano ya klabu bingwa. Nimezungumza hapo awali madhara. Simba wamecheza jana wakiwa yatima. Technical bench mwalimu. Ngoja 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 Mavara.
Kwani ndio sababu Kisugu?
Ngoja ngoja Mavara.
Si performance ya wachezaji?
Mavara, Mavara, Mavara. Familia inapoondokewa na baba na mama ghafla, watoto wanaishije?
Kwa hiyo ndio sababu ya mashabiki kutokuwepo?
Nilichosema mwalimu ni jambo la muhimu. Fadlu Davids ndio aliyemsajili timu. Fadlu Davids ndio aliyokwenda na timu pre-season. Fadlu Davids ndio aliyokwenda na mchezo wa kwanza. Alafu leo Mavara nataka nikufundishe kitu kimoja. Ngoja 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 nikwambie kitu kimoja Mavara. Usitake kuwapandisha Wazaramo. Ah, no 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 no.
Sasa ndio nakuuliza sasa Kisugu.
Mavara ngoja ngoja mbie. Utauliza, lakini kabla ya kuuliza sikiliza haya majibu.
Sawa. Sawa.
Mavara, Hemed Morocco anapewa ile timu, ana siku 4.
Sawa.
Kwenye timu kuna mtu anaitwa physical fitness. Maana yake ndani ya siku 4 Simba mtu huyo akuwa naye. Kwenye timu kuna mtu anaitwa analysis, kumwangalia mpinzani wako ubora wake na udhaifu wake ukoje. Simba kupata mtu huyo ndani ya siku 4, kujua namna ambavyo ya mabadiliko ya unajua, ngoja niwaambie kitaalamu kwenye mpira. Kuna muda mwingine timu inaweza kubadilika kwa siku 3 siku 4 kutokana na mtu analysis alivyoangalia opponent yake namna ambavyo alivyo.
Kwa hiyo zigo mnampa Fadlu sasa kwa maana hiyo. Kwamba
Mimi binafsi nimesema sikuwa mnafiki. Kama Simba jana ingefanya vibaya na kutoka kwenye mashindano, adui yangu namba 1 alikuwa Fadlu Davids.
ungempa Fadlu. Sio kiwango cha wachezaji kwa sababu Ahoua alikosa magoli.
No. Fadlu Davids kukosa magoli ni jambo la kawaida Mavara. Japokuwa washabiki tunatamani kila nafasi inayopatikana ikatumike.
Kwa nini msiwaambie wachezaji kwamba kiwango chao kimeshuka?
Tutakapoona wameshuka wachezaji viwango vyao tutasema kwamba wameshuka.
Lakini mlibana mbavu.
This is football. Tumecheza na bingwa sisi. Mavara nakupa ofa. Ngoja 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 Mavara, Mavara, Mavara.
Bado haujakiri kama mlibana mbavu.
Timu gani jana ukiondoa Simba ya Tanzania imecheza na bingwa kutoka kwenye nchi zao katika mashindano haya?
Ni nyie tu.
Sasa wewe unamsikia bingwa kwenye nchi yao unakuwa mtu mwepesi. Mavara, nataka nikuulize swali la pili.
Wote wanaocheza klabu bingwa ni bora.
Nitajie kwenye kumbukumbu yako, ukiondoa Simba, timu gani kubwa Tanzania iliwahi kufanikiwa kuwafunga Botswana na kuwatoa kwenye mashindano? Township Rollers wamewatoa Yanga katika uwanja Benjamin Mkapa, au wakati huo hujaanza kazi ya uandishi wa habari wewe? Eh? Ndio. Yanga anapigwa, sio Suluhu. Anapigwa na Township Rollers. Wewe hujaanza waandishi wa habari.
Lakini Kisugu, kwenye hii hatua ya awali, kwa nini wapongeze basi Yanga? Kwa sababu wao aggregate ni kubwa ukilinganisha na nyinyi.
Siwezi kuwapongeza, kwanza tufanye tathmini timu waliocheza nayo.
Wote wanaingia klabu bingwa ni bora.
Ngoja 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 ngoja.
Wote wanaingia klabu bingwa ni bora.
Nasema hivi, unaweza ukaingia kwa shilingi.
Ndio maana wako klabu bingwa. Kwa maana ipi Kisugu?
Sasa ninachosema, unakubaliana na mimi, timu waliocheza nayo nyuma mwiko hawajawahi kuwa bingwa kwenye nchi waliotoka.
Sawa, nakubalia.
Ngoja ngoja ngoja, unakubaliana?
Nakubali.
Unakubaliana na mimi timu waliocheza nayo hata miaka 8 haijatimiza, mwanangu Farisi ni mkubwa kuliko ile timu, unakubali hiyo?
Sina data hizo lakini
Ni kweli. Wewe mwandishi unashindwa kujua data hizo kwamba ile timu ina miaka 7 mpaka kufika pale kufika.
kwa hiyo unataka kusemaje Yanga wamepata mteremko?
Wewe timu imefika hapa chakula cha mchana wamekwenda kula Jangwani. Wewe kumuona Skudu anaomba mpaka ice cream.
Nani? Pale ilikuwa ni press Kisugu. Ilikuwa ni press Kisugu.
Akuondoka niulize mimi. Baada ya place pale akuondoka na akavuta sehemu.
Wenzenu wanakocha mifumo kama inakubali vile.
Na Mavara na kuahidi.
Mifumo kama inakubali.
Wewe Mavara na kuahidi.
Video zako tunazitunza Kisugu.
Mavara wewe na kuahidi. Mimi Ali Omari Mikoi alimaarufu Kisugu, nikiwa na akili timamu, kuna kocha wa timu kubwa akifikisha wiki 2 zijazo, Mavara njoo uchukue 138,000.
Kisugu. Mwenyewe. Kisugu leo tarehe ngapi kwani?
29.
29.
Yes.
Wiki mbili tunazungumzia kabla ya kuadhimisha, kabla tarehe 14.
Nasema njoo uchukue 138,000 wewe Mavara. Tena mimi nakupa 1000 moja zote 138,000 na zichange.
Kwa maana Romain Folz, kocha ambaye hacheki.
Shehe, jana niwaambie waandishi wa habari, kimefanyika kikao cha online jana usiku saa 2.
Na kocha
Kinajadiliwa kocha na kocha mwingine washaanza kutafutwa.
Romain Folz sio kocha bora
Jana ndio kocha pekee na historia alikaa timu kwa siku 4 na habari hiyo.
kwako wewe, lakini Folz ni bora.
Umemtazama kwenye hizi mechi.
Bora Hemed Morocco anakabidhiwa mechi moja timu na qualify.
Morocco simemwazima Kisugu, mnaazima makocha.
Nisikilize. Kwa ubora wake, kwa ubora wake.
Simempa mechi moja.
Sawa, tumekubaliana naye. Na amekwenda kutimiliza yale ambayo Simba tunafanyaje? Tulioyataka.
Kwa akifu
Mwaka jana tunacheza na timu ya Libya.
namaliza.
Mwaka jana tunacheza na timu ya Libya. Mlisemaje waandishi mechi ya kwanza tulivyocheza na kina Mabururu baada ya kuona kiwango cha Simba? Wewe Mavara.
Sikumbuki vizuri.
Ukumbuke vizuri na kizima data kujiona mjini. Simba, Mavara, Simba.
Kisugu, swali langu la mwisho Kisugu. Romain Folz akifukuzwa pale Yanga kama mnavyosema, mtamchukua kwa sababu nyinyi hamna kocha. Kwa nini msimchukue?
Moja katika timu ambazo zinakwenda kuajiri makocha bora kabisa ni Simba Sports.
Simchukue Romain Folz kwa sababu ndio kocha mwenye viwango,
Nasema hivi, kocha wa Simba ameshafika. Ana sifa zote.
wala hamna shida.
Ana sifa zote. Jopo lake la ufundi linaingia kesho.
Break yenu ya mwisho kwenye klabu bingwa ni wapi?
Tunakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika.
Finali. Kisugu, sijakusikia vizuri, unasema?
Tunakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika.
Msimu huu kwa Simba hii mnaenda kucheza klabu bingwa barani Afrika.
Yes. Yes. Kabisa bila mashaka.
Kwa hiyo nyinyi na Al Ahly iwe Mamelodi mtacheza nao
Yes, inshallah. Kikubwa tuendelee kuhesabu.
kwenye klabu bingwa.
Ndio. Klabu bingwa barani Afrika.
Kama unaongea machoni lakini moyoni mwenyewe Simba unaona.
Brother, Mungu aliyeniumba najua naongea nikiwa na moyo safi. Simba najua ubora wake.
Kutoka rohoni Kisugu, kutoka rohoni.
Mmoja ya kocha ambaye tunamsajili hajawahi kufeli katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
Kocha sio tatizo, tatizo wachezaji pia performance.
Tuna quality player Simba. Quality.
Basi Kisugu tuishie hapo.
Kabla ya kuishia hapa, mchezo wa pili tunacheza na Nsingizini. Kutoka wapi wale? Eswatini. Na taarifa ambazo ninazo rasmi nawapa wana Simba. Mechi ile tunarudia kucheza Botswana Francistown. Jana nilikuwa nimefanya research, nimejaribu kuangalia, nimejiridhisha mechi tutakwenda kucheza Botswana Francistown. Kwa hiyo niwaombe sana mashabiki wa Simba tufanye utaratibu kwenda kuisupport team. Aidha tarehe 17 ya mwezi huu unaokuja au tarehe 19 mwezi unaokuja. Twendeni kwa mabasi mawili tukashaidie Simba inakwenda kutengeneza mazingira mazuri ya kwenda katika mashindano.
Mkiishia robo finali tuwahitaje tena?
Hatuwezi kuishia kwenye robo finali.
Mkitokea mmeishia ni
Target ya Simba ni kwenda kucheza finali na kuchukua ubingwa wa klabu bingwa barani Afrika.
tarehe 29 leo Kisugu.
Yes.
Tunatunza hizi kumbukumbu vizuri kabisa.
Wewe tunza tu. Yes.
Basi sawa, unaenda kupata breakfast?